Fransisko, askofu mtumishi wa watumishi wa Mungu, kwa mwana mpendwa Christopher Ndizeye Koronko, padri wa jimbo la Kigoma, mpaka sasa naibu wa askofu wa jimbo hilo, ambaye umeteuliwa kuwa askofu wa Kahama, salamu na baraka kwako. Imani thabiti aliyokuwa nayo mkuu wa mitume ambayo Bwana wetu Yesu aliisifu kule Chezaria Filipi inadumu daima. Kama vile Petro alivyoendelea kumsadiki Kristu, ndivyo Kristu alivyofanya imani idumu ndani ya Petro. Tukiimarishwa na imani hiyo, sisi ambao tunatekeleza madaraka ya Mtakatifu Petro tunaelekeza akili zetu kwenye kanisa la Kahama ambalo limekuwa bila mchungaji baada ya mheshimiwa ndugu yetu Ludovick Minde kuhamia jimbo la Moshi. Sasa linahitaji mchungaji mpya. Kutokana na hali hiyo, tunaweza kukupa wewe mwana mpendwa uongozi wa jumuiya hiyo, kwani wewe unazo karama muhimu na vipaji vinavyohitajika kwa ajili ya uchungaji. Kwa hiyo, tukizingatia ushauri wa uongozi wa utangazaji wa imani kwa mataifa, tukitumia mamlaka yetu ya kitume, tunakuweka wewe uwe askofu wa Kahama. Tunakupa mamlaka na kukutwika wajibu zote zinazoendana na daraja hilo kadiri ya sheria za kanisa. Unaweza kupewa daraja ya uaskofu kwa askofu Mkatoliki yeyote nje ya jiji la Roma, mradi uzingatie utaratibu wa liturujia. Hata hivi, kabla ya kupewa daraja, inakupasa kukiri imani na kula kiapo cha uaminifu kwetu na kwa waandamizi wetu kadiri ya sheria za kanisa. Tunataka uwaarifu mapadri na waamini wote wa jimbo lako kuhusu waraka huu wetu. Hao wote, wewe ukiwa kiongozi wao, tunawahimiza kutekeleza kwa bidii mafundisho ya Kristu katika maisha yao ya kila siku. Hatimaye, mwana mpendwa, kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, tunamwomba Kristu Bwana ili maisha yako pamoja na maisha ya waamini wa jimbo la Kahama yaongozwe katika njia ya fanaka, na Yesu mwenyewe kwa wema wake awafikishe kwenye utukufu wa ufalme ujao. Imetolewa Roma, Laterano, tarehe ya 23 mwezi wa Juni mwaka wa Bwana wa 2022, mwaka wa 10 wa upapa wetu. Fransisko Papa.
Tushangilie.